Kichuya
Na mechi kamishna ni Muhsin Ali Kamara.
alikuwa anasindikizwa tu na Yahya Mohamed.
Karibuni sana kuweza kushuhudia pambano hili safi la fainali.
Piga kona fupi. Besa la Bukungu, Janvier Double B. Kichuya anaopoteza. Himid Mao ondosha Yahya Mohamed alirudi kusaidia ukabaji. Mwanjale mwa kucheza na golikipa wake Daniel J. Shomari Kapombe, John Raphael Bocco, Salum Abubakar, Mzamiru Mwintula. Mwanjale amesogea mbele na yeye kuongoza mashambulizi. Kotei, Shiza Kichuya, Method Mwanjale, Mohamed Hussein, Jonas Mkude. Kichuya, mpira umekuwa Mfaume anasema mpira uelekezwe kwenye lango la timu ya Simba. Himidi kama kawaida yake
Na pengine umeona kwamba alichokifanya Idi Cheche leo kumuingiza Himidi wakati timu inapokuwa inacheza, yeye anakwenda pembeni, lakini pia inapokuwa inashambuliwa anakuja anafunga katikati. Himid Mao Mkami
wanakuwa wawili yeye na Kinge Mpondo.
na Kinge Stefano Mpondo,
Stefan Kinge, mwangalia Kinge, naweza kusema ana kama miaka miwili hapo Azam, kwa namna ambavyo amekuwa na uelewano mzuri na wachezaji wengine.
mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kukopi haraka aina ya mchezo ambao Azam wanacheza, lakini pia utulivu nao umeweza kumsaidia na hata namna ambavyo amekuwa akienda kuharibu mipango ya timu pinzani.
Mohamed Hussein, Himidi, Agrey Morris, Yakubu Mohamed, ondosha Besa la Bukungu, Mzamiru,
Katika mchezo ambao ulipita kuonekana Muzamil Yassin ubunifu wake, lakini pengine leo mwalimu amempa nafasi kubwa sana, ameanza kuonekana mapema. The dazzling ukaaji wa mpira mguuni.
Agrey Morris, Shomari Kapombe, Himid Mao, Himidi, what a goal! Mama mkanye mwanao nyingine inaonekana kwenye uwanja wa Amani. Mama mkanye mwanao ya pili inaonekana kutoka timu ile ile, lakini wakati huu ni Himid Mao Mkami. Kama anataka kutoa pasi wakashanga shanga mabeki wa Simba. Fataki moja iliyoshiba ikashiba haswa. Dakika ya 13 Azam wanaandika goli.
Moja kati ya mabao maridadi mno na ni bao sukari, na hii ndiyo kusema mwanafunzi wa fundi ashindapo mtihani.
Dakika ya 13 Azam wanapata bao la kuongoza, na
Himid Mao Mkami baada ya ukame wa kukaa benchi na kuto kuanzishwa katika michezo kadhaa iliyopita, hatimaye leo ameonyesha ukomavu na ndiyo sababu ya mwalimu kumwanzisha. Anamchungulia mlinda mlango Daniel Agyei, akaona amezidi upande mmoja, alitaka kupiga ya kwanza, ya pili anaukwamisha kuku anapotaga mayai yake. Maridadi mno. Ya kwanza alitisha, ya pili mwana mkanye mwanao, bonge ya fataki.
Inaonekana Azam kama hizi ndio zao vile, maana alianza Mahundi, anasema urusho kuelekeza kwenye lango la timu ya Azam, ambaye ni madhambi, walichezewa madhambi Mohamed Hussein. Mwanjale piga mpira mrefu kweli kweli. Besa la Bukungu kamata goalkeeper Aish Manula.
Lango lake bado liko salama. Daniel J tayari kisharuhusu nyavu zake mara naye kupiga kichwa.
Na utaona kumekuwa kuna makosa ambao wanayafanya Azam kuwaruhusu kucheza katika eneo lao. Wakati huo huo pia utaona urefu ule ambao alikuwa nao Agrey Morris Ambrose ameweza kumruhusu Kichuya kupiga kichwa katika eneo lile, inaweza ikaleta madhara
Mwanjale, Salum Abubakar. Salum Abubakar ingiza mtungule. Aishi Manula naye akiwapanga wachezaji wenzake wa Azam, sogea huku huku nitasimamia huku tatu watatu. Mohamed Hussein ingiza tungi lile, okoa Yaya Mohamed. Umepita kwenye mikono ile ya Juma Luizio.
ya kuona wanataka kupata bao la kurudisha na safari kuifanya kuwa ndefu kwa kiasi chake.
Kona ikichongwa kaskazini mashariki kule na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein jaza kona ile, bado mpira una mwenyewe, kamata goalkeeper Aishi Manula. Katika zilizoongezwa na dakika moja na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Historia nyingine kwa Azam, wanalichukua kombe la Mapinduzi kwa mara ya tatu, wakimaliza mpaka mchezo wa mwisho pasi na kufungwa hata goli moja.
Pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 10.
Naam, ni mabingwa hao Azam ndio wamekwisha kutangazwa, waende wakachukua medali zao na wanapata kikombe, medali za dhahabu na fedha taslimu milioni 10.
Shilingi za Kitanzania
Naam, Aishi Manula akitangulia kama ilivyo namba yake, ndo golikipa namba 1, basi kaamua kuanza kabisa.
ikifuatiwa na jazi nambari 8.
Mfungaji wa goli pekee katika fainali Himid Mao Mkami. Shabani Idi ambaye alifunga goli, ana goli moja, na Gadiel Michael.
Moja kati ya wachezaji ambao wamecheza jihadi mno leo.
Ata J,
Anamaliza mashindano akiwa na goli moja,
Samuel Afful naye vile vile ambaye mpishe na Mahundi.
mwanzilisho ile kanuni.
Ya mama mkanye mwanawe. Yahaya Muhamed, Shomari Kapombe naye hali kadhalika pata medali yake kumbukumbu hii. Baadaye unaonesha wajukuu, kwamba babu nilikuwa nacheza mpira, anaambia angalia ukutani pale, mimi ndo nilicheza mpira. Domayo naye pia akipita kupata ya kwake. Mcha huyu.
Hamisi Mcha muda mrefu amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya nyonga. Kwa taarifa ambazo amenipa yeye mwenyewe, tulikuwa tunakaa kuna wakati mahali tunapiga
Kadhalika
kwenda kupata tu mkono ule wa mheshimiwa.
Simbe naye anaonekana kapita, mmoja wa watu wa ulinzi.
Kombe pamoja na zawadi ya fedha taslimu. John
John Raphael Bocco yeye ndo anasubiriwa kuvalishwa medali, kukabidhiwa kitita cha pesa na kombe. Kwanza zinaanza pesa, ili kombe atasubiri kwanza. Kombe lipo. Na mzigo wa maana milioni 10. Naam, anakabidhiwa John Bocco kombe lile, kombe la Mapinduzi. Mabingwa ni Azam FC kutoka Dar es Salaam Chamazi 2017. Inakuwa timu ya kwanza Tanzania kutoa kombe ndani ya mwaka huu. Wanauanza mwaka na kikombe Azam FC. Bocco kikabidhiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa muda wako, kwa kutuunga mkono, tunasema asante sana.
Sasa fedha inabidi azikabidhi mapema, maana hizi kukimbia nazo inaweza ikaleta shida. Na wachezaji wa Azam wakishangilia kombe lao.
Tunakukaribisha tena katika Kombe la Mapinduzi 2018 Mheshimiwa tukijaliwa.
Azam FC ndio mabingwa wa kombe la Mapinduzi mwaka 2017, wakitoa pasi na kupoteza mchezo wala kufungwa goli hata limoja, wakishinda kwa goli 1-0 dhidi ya Simba mchezo wa fainali, na ndo hao wakishangilia kombe lao. Sasa Wasije wakagawana vipande vipande, kila mtu ataka kulishika. Mr. White naye anaonekana kwenda kwa.